Karibu mwana michezo na mtazamaji wa Mpenja TV kutazama mazoezi haya ya klabu ya Simba kabla ya kwenda kukimenya ama kwenda kucheza mchezo wa ligi ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji hapo kesho, mchezo ambao utachezwa majira yale ya saa 1, na taratibu zimefuatwa, mazoezi yameanza pia muda ukiwa umeendaenda, kwa maana karibu karibu na saa 1. Kikosi ni hicho hapo, anaonekana Augustine Okrah, anaonekana Mohamed Ouattara, Aishi Salum Manula, anaonekana hapa Nasor Kapama, kocha mpya msaidizi Wanane Selami, anaonekana pia Roberto Oliveira, anaonekana pia hapa Jimison Steven Mwanuke, Ali Sali, Beno David Kakolanya na wachezaji wengine. Mazoezi kwa namna ambavyo yamefanyika. Nikukumbusha katika mchezo wa mwisho pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ndio ilikuwa wababe kwa maana ya kuondoka na ushindi wa goli 3-0, moja likifungwa kwa kujifunga mchezaji wa Dodoma Jiji Abdalla Shaib Ninja, lakini pia goli lingine likifungwa na Moses Phiri General pamoja na Habibu Haji Kiombo akikandamiza chuma cha tatu. Ni Kenneth Juma pamoja na Kibu Dennis akiwa wameambatana na Shomari Kapombe. Hapa ni katika uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao utatumika katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji hapo kesho. Huyu ni mratibu wa klabu ya Simba Abbas akiwa ameongozana na Ismail Sawadogo, kiungo huyo mpya kabisa, akiwa ni ingizo jipya katika hili dirisha dogo. Na pale katikati ya uwanja anaonekana Saido Ntibazonkiza pamoja na Juma Ramadhani Mgunda akiwa na kocha msaidizi wa klabu hii Wanane Selami, lakini pia anaonekana kocha Roberto Oliveira akiwa amebaki na yule ni Jean Baleke akiwa anampa mazoezi yake peke yake kwa maana ya kumnoa zaidi ili awe hatari. Tazama Jean Baleke akiendelea kunolewa hapa na kocha Roberto Oliveira. Katikati pia kuna mjadala ambao unaendelea kati ya Saido Ntibazonkiza, Wanane Selami pamoja na Juma Ramadhani Mgunda. Nini ambacho wanakizungumza? Natamani ningesogea kwa karibu niweze kusikia, na nikukumbushe Saido Ntibazonkiza, nyota wa klabu ya Simba, huyo akiwa ameingia katika dirisha dogo katika mechi mbili ambazo amecheza akiwa na jumla
You acting to be like an idiot nowadays.
You acting to be like an idiot nowadays.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundasi, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Oh, in! Wow.